Kwa wewe kama mchambuzi wa masuala ya kabumbu, yani soka, unalionaje hilo kosa kwamba je, ni pamoja ni kweli ambao wachezaji watatu ambao wanalaumiwa ni pamoja na Ladack Chasambi, Kamara na Fadlu Davids?
Kwanza kabisa nikianza na Fadlu Davids. Hamna kocha duniani ambaye anaifundisha timu yake ende kufunga. Siku zote maana ya teacher amfundishi mwalimu, amfundishi mwanafunzi kwenda kufeli.
Kwenye kufaulu.
Siku zote anamfundisha mwanafunzi ili afaulu, ndio maana anawekeza nguvu zake nyingi sana kuhakikisha kwamba mwanafunzi anafaulu. Sasa sana kwenye mpira wa miguu ambapo wachezaji waga wanafundishwa kuhakikisha kwamba wana perform vizuri. Kwa hiyo sasa ule mfumo wake aliokuwa ameanzisha kwamba mpira tuanzie nyuma, tusianzie mbele, tusibutue. Huo of course ni mpira ni mfumo wa kisasa ambao watu wengi sana sasa hivi wanaotumia. Timu nyingi sana kama Barcelona wanaotumia mfumo, kama Arsenal wanaotumia mfumo. Kwa hiyo sasa hayo makosa yalijitokeza kwa sababu ya pressing ambao walifanya Fountain Gate. Na siku zote mpira waga ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo hamna siku hata siku moja usije ukafikiria kwamba kocha anaweza kufundisha kwamba mwende mkajifunge, ikizidiwa mkajifunge, hamna hicho kitu.